Niwakaribishe tena kwa moyo mkunjufu kabisa katika episodi ya 235 baada ya kuikamilisha vyema episodi ya 234. Basi twende sambamba tuzidi kupata burudani safi kabisa. Mashine bomba wanaita Faltu. Haya,
अच्छा,
WhatsApp
थे यहाँ क्या कर रहे हो?
hapo unafanya nini?
आयो
आज मैं तुमसे कुछ नहीं पूछूंगा,
Anasema leo sitaki kukuuliza chochote,
ये पूछेंगे।
ila
uncle please आइए।
uncle, tafadhali njoo. Baba huyu hapa. Ayani kasema leo hataki kumuuliza chochote.
बापू साहब, थे यहाँ कब है?
Baba ni wewe? Baba kageukia pembeni.
Uncle
Uncle,
I am sorry, मैं आपको यहाँ बुलाया और आपको यूं जल्दबाजी में इधर आना पड़ा,
samahani. Anasema kukuita hapa pia kama nimekulazimisha,
लेकिन आप ही की बेटी ने मजबूर किया।
lakini huyu mtoto wako analazimika kuficha ukweli.
सिंदूर की सारी बात बता चुका।
Hebu naomba aseme ukweli kuhusu Sinduri.
क्या छुपा रही है हम?
Kwa nini anaficha?
आखिर सच क्या है?
Ukweli uko wapi?
छोरी सच के है पता मने
Chori, sema ukweli. Nataka uniambie nijue.
भी तने सिंदूर लगाया था।
Kwa nini unapaka sinduri na hiyo sinduri alikupaka nani?
चौल वालों ने भी इसी बात पर तेरे पे
Waliniambia wanakijiji waliniambia watu wa mtaani pale, nikashindwa kuwaamini kwamba wewe unapaka sinduri. Leo hii ameniambia yani.
पता मने ये सिंदूर का सच के है।
Niambie ukweli kuhusu sinduri, nini manake?
What?
Nini?
Ayaan फालतू के बाबा को एकेडमी लेकर आया है?
Ayani kamchukua babake na Faltu kampeleka academy.
Call आया था
Anasema ndio. Mimi nimepigiwa simu nikaambiwa kwamba Ayani kamleta babake na Faltu academy.
जिस बारे में ये कोई नहीं जानता।
Sasa kwa nini wamekuja sijajua nini kimewaleta.
मैं जानती हूँ
Mimi najua
वहां क्या डिस्कशन हो रहा होगा।
watakuwa wamekwenda kujadili kuhusu.
फालतू के बाबा के सामने फालतू को कन्फ्रंट करेगा,
Nadhani amekwenda kumuuliza Faltu mbele baba yake aone kwamba Faltu atakubali au la.
उन्हें झूठ नहीं बोलेगी।
Na huo ndio ukweli ambao unaendelea hapo.
पता ही नहीं था कि अयान इस हद तक जा सकता है
Na nashindwa kuelewa kwa nini Ayani alikazania hili swala. Na sijajua kwamba Faltu atakubaliana hili swala au hatakubaliana hili swala.
कि फालतू ये सच एक्सेप्ट करे।
Bila shaka Faltu lazima atakubaliana na huu kweli. Na akikubali huu kweli mbele ya baba yake, kitakachofuata mama, nitakuwa sina ndoa tena mimi mama yangu.
तो पता चल गया तो
Akijua je?
मगर बाबा के प्रेशर में आके सब सच बता दिया तो क्या होगा?
Mama lakini sasa akijua, hebu tulia Tanu, Tanu tulia.
मैं बस अकेडमी पहुंच ही रही हूँ मैं,
Mimi acha nifike academy mara moja haraka iwezekanavyo.
लेकिन हाँ, अब हमें अपने पूरे प्लान को फास्ट ट्रैक पे डालना
Lakini sikia, plani yangu mimi itakuwa iko pale pale tu, bado itakuwa haijaishiwa, sawa? Plani yangu iko pale pale.
के साथ जो
Sijakata tamaa, lazima nitahakikisha nikamilishe hili jambo.
हम कल ही करेंगे।
जवाब दो फालतू,
Toa jibu Faltu.
तुम्हारे बाबा कुछ पूछ रहे हैं तुम।
Babako sana kuuliza.
बता मन्ने छोरी, सिंदूर का सच के है?
Niambie mwanangu ukweli kuhusu Sinduri.
नहीं चेक करना है बापू साहब,
Baba, lakini wewe sitaki maelezo ya staili hiyo. Nipe jibu.
पहले शांत हो जाओ, थारा ऐसा ठीक ना, आओ बैठो।
Kwanza tulia baba. Njoo, sitaki kukaa.
सच
Nipe jibu kuhusu Sinduri kabla mambo yote.
सच जानना है ना थारे,
Unataka kujua kweli eh?
तो सच यही है।
Sawa.
उस रात जब मैं पप्पी से बचकर भाग रही थी, मेरे को समझ ना आ रहा था क्या करूं क्या ना करूं। और फिर मैंने सोचा कि अगर रात में ऐसे अकेले भटकूंगी और पप्पी ने फिर पकड़ लिया तो कैसे बचूंगी उससे, इसलिए मैंने अपने मांग में सिंदूर खुद ही भर ली।
Binti anasema kwamba ile siku wakati alikamatwa kuletwa kupelekwa pale, alijiuliza maswali mengi sana kwa sababu Ayani alipoteza fahamu.
ऐसे शादी सोचे कि
Sasa akajiuliza maswali, akikamatwa na Papi itakuwaje?
Akawaza cha kufanya achukue sinduri ajipake mwenyewe.
सबको 100 बार समझा चुकी हूँ।
Anasema mimi nilijipaka sinduri peke yangu ili kusudi tu kuweza kumkwepa Papia sitakaja akajua ya kwamba mimi labda sijapaka sinduri.
ना है।
Ajue nimeshaolewa tayari.
कौन सी सच्चाई जाननी?
Sasa mimi nataka ujue kweli gani mwingine.
वाह फालतू,
Safi Faltu. Safi.
क्या कहानी बनाई है तुम।
Umetengeneza hadithi nyingine mpya kabisa hii.
पर तुम जानती हो ये कहानी इतनी unreal.
Hivi unajua nini? Ya kwamba hii hadithi unatufanya kwamba sisi ni vipofu, si ndio?
कहना क्या चाहती हो तुम?
Hivi unataka nini labda?
उस रात ये बात जानते हुए कि मैं पुलिस बुला चुका हूं,
Hivi unaelewa kwamba ile siku polisi walikuja?
ये सिंदूर का नाटक किया।
Hey, alafu leo unasema kwamba ile sinduri ilikuwa ni maigizo, si ndio?
कहानियों में घुमाना बंद करो और साफ साफ बोलो सच क्या।
Sasa narudia tena kukuambia kwa mara nyingine ya mwisho. Acha kutengeneza uongo usio na faida. Sema ukweli, hiyo sinduri inatoka wapi? Ghafla huyu nikafika hapa. Huyu nikatokea wapi?
Try to understand, उस सिचुएशन में तुम नहीं थे। वहां एक गांव की लड़की फालतू थी।
Sasa amekuja huyu anamwambia kwamba sikiliza nikwambie.
एक situation ले ले
Acha wasiwasi. Halafu kwa nini unakuwa na wasiwasi kiasi hicho? Mume wangu huyu ni mtoto wa kijijini anaitwa Faltu, si unaelewa vizuri?
ना कि तुम पूरी जिंदगी उससे क्वेश्चंस करते रहोगे।
Hivi kwa nini maisha yake unakuwa unataka tu huyu binti aishi na maswali kichwani?
वही लगा।
Ameshakwambia kwamba amejipaka sinduri mwenyewe. Sasa si inatosha? Nini tena unataka?
और नहीं तो क्या माट साहब, आग में किसी बात को लेकर
Kingine tena WhatsApp. Bila shaka nadhani umeshapata majibu eh.
मैं खड़ा ना कर सकते।
Sasa unataka mimi nizungumze kitu gani kingine?
मैंने उस वक्त वही किया जो हमारे को सही लगा।
Kile ambacho nilichokifanya kwa muda ule nilikifanya kwa wakati.
का तरीका था।
Na nilifanya vile kwa sababu nilikuwa nafanya vile na kwa maana gani?
कहना ना इतना दिमाग ना चलता।
Wala hapakuwa na sababu nyingine yoyote kutaka kuzungumza jambo.
हरी हिम्मत भी कैसे हुई मारे बापू साहब को अपने दिमाग।
Kwanza umepata wapi ujasiri wa kuweza kumleta babangu mpaka hapa na kuja kumuuliza maswali kama haya? Kuja kumuuliza maswali kama haya kweli?
फिर भी मैंने उसकी एक बार परवाह नहीं की, उन्हें यहाँ बुला लिया क्यों?
Kwa nini umemleta? Akamwambia msichana, baba subiri.
आज मैं बात करूं।
Acha niongee kwanza leo.
इतने मतलब ही कैसे हो गए थे माट साहब?
Nakuuliza una maana gani?
बात मनवाने के लिए मैंने किसी की जान की परवाह तक ना।
Hivi kwa nini katika maisha yangu umekuwa ni mtu wa kuingilia ingilia maisha yangu muda wote?
अगर आज हमारे बापू साहब को कुछ भी हो जाता तो थे क्या करते?
Kama leo baba yangu angekumbwa na jambo lolote baya, nini kingetokea labda? Na unajua kabisa baba yangu haiko sawa.
पहले घर लेकर जाओ।
Hebu naomba tafadhali.
बहुत मुश्किल से अकेडमी तक का ही सफर तय किया।
Anasema naomba na kuomba tafadhali mchukue mume wako mpeleke nyumbani haraka iwezekanavyo.
मैं अधूरा रह।
Asije akaja akamletea shida baba yangu tafadhali. Alafu mwambie mume wako akae mbali na mimi. Akamwambia sawa. Sasa Faltu ataficha ukweli mpaka lini? Ile video ikitumwa kitakachofuata.
मैं थारा भरोसा कभी ना टूटने दूंगी।
Lakini ghafla binti alizungumza na akasema kamwe siwezi nikavunja uaminifu kwako baba siku hata moja. Huo ndio kweli.
फालतू पूरी बात क्लियर हो चुकी हो तो
Faltu anasema umezungumza, nimekusikiliza vizuri sana. Ndio.
बाबा तुम्हारी प्रैक्टिस खत्म होने तक यही वेट कर लेंगे।
Basi baba yako itabidi akusubirie mpaka utakapomaliza mazoezi.
देर में लौटूंगी।
Basi baba itabidi unisubirie nimalize kwanza mazoezi.
रखना।
तनु, Ayaan को घर लेकर जाओ।
Tanu. Haya, mpeleke Ayani nyumbani. Sawa.
चले।
Najiuliza watakwepa mpaka lini?
मुझे माफ कर दीजिए uncle,
Naomba unisamehe sana mjomba.
ये जानते हुए भी कि आपकी तबीयत खराब है,
Najua kwamba hali yako haiko poa, lakini nilikuleta tu huku kutaka kuja kujua kweli.
मैं भी क्या करता,
Hasa mimi ningefanya nini?
हजारों बार कोशिश
Napigiwa simu mara kwa mara kuambiwa kwamba hizo jambo, na mimi nikataka nijue ukweli.
करती है,
Lakini kwa kuwa ukweli bado hujabainika,
मुझे उसकी एक बात पे विश्वास नहीं होता।
ila bado siamini mpaka dakika hii ambacho kimezungumzwa hapa.
बस एक विनती है मेरी,
Anasema basi naomba tena kwa mara nyingine.
दिमाग में चल के
Bado nataka kujua kwenye akili ya huyu binti nini kinachoendelea.
ऐसा
Sijakata tamaa, lazima nijue ukweli. Nikishajua ukweli ndipo moyo wangu utakaporidhika, lakini mpaka dakika hii bado sijaamini.
आप ही मेरी।
Hivyo ndivyo jinsi alivyomaliza Ayani, kwamba hajaamini hicho ambacho kinachoendelea hapa.
इतने मतलब ही कैसे हो गए थे माट साहब कि अपनी बात मनवाने के लिए मैंने किसी की जान की परवाह तक ना की।
I know Ayaan, तुम्हें अभी भी तसल्ली नहीं हुई है।
Sasa wakati uko kwenye gari, binti alimwambia najua, yani bado hujaamini hichi ambacho kilichozungumzwa hapa, si ndio?
I don't understand क्यों ये
Kuna mimi nashindwa kukuelewa. Nashindwa elewa kabisa unachokizungumza wewe ni kitu gani. Wewe mtu ameshakwambia kwamba hakuna chochote kinachoendelea, bado huamini, unamaanisha nini?
तो तुम्हारे साथ देता जो कि है ही नहीं उसके पास।
Kashakwambia kwamba hakuna chochote baina yako na yeye, lakini bado unashindwa kuamini.
उस नंबर को
Hiyo simu iliyokupigia.
तुम अपना फोन लाओ, मैं अभी उसे ब्लॉक कर।
Hebu achana na simu yangu, unataka kufanya nini?
Just leave it.
Achana mimi.
Ayaan कल
Ayaan, nimekwambia block hiyo namba, sitaki kublock namba.
अभी कितनी सारी तैयारियां करनी है हमें, और तुम्हारा दिमाग अभी भी वही है।
Anasema lakini Ayaan, mbona kama nimeshaweka kila kitu kimekaa sawa, lakini bado akili yako mpaka sasa hivi inamwaza tu huyo, kwa nini?
का किया था तुमने खुद Valentine's day के दिन कि तुम हमारे रिश्ते को आगे बढ़ाना चाहते
Eti unakumbuka siku ya Valentine uliniambia kitu gani? Kwamba umenikabidhi moyo wako na mapenzi yako yote umenipatia mimi.
हो। हमारी
Lakini umekuja kubadilikaje ghafla kiasi hicho? Hebu niambie shida nini? Hii ni episodi ya 235. Niwakaribisha katika episodi 236 tujue nini ambacho kitakachofuata katika huu mtanange.
मुझे गलत मत समझना।
Sasa mtaalamu alimwambia binti, nisikilize kwa makini. Utanielewa tofauti katika hili, lakini utakuja kunielewa vizuri baadaye.
करता हूँ कि मुझे उस फालतू से कोई लेना देना नहीं रखना है।
Naelewa ndio, katika moyo wangu mimi nafaltua, hakuna chochote kinachoendelea, lakini hizi simu ndo zinanichanganya mimi.
होता नहीं।
Mimi nifanye kitu gani?
अनजाने में तुमसे किसी का नुकसान।
Nahitaji kujua ukweli nini kinachoendelea, angalau moyo wangu uwe na amani. Hicho tu, hakuna kingine. Bwana, tuende katika episode 236 tujue kipi kitakachofuata, nini kitakachoendelea.
मैं बस इतना जान कुछ अनजान
Jomba anataka kujua ukweli ili kusudi moyo wake uwe na amani, na asipojua ukweli, anasema maisha yake yatakuwa katika hali ya hatari sana.
जिंदगी बर्बाद
235 236, hii hapa, twende sambamba.
मेरा
बाकी कोई रिश्ता नहीं है।
लोग प्रैक्टिस छोड़कर ये फोन में क्यों लगे पड़े हो?
मुझे नहीं मालूम।
आज सबके।